Kaunti ya Pokot Magharibi bado inaandikisha idadi ndogo ya wanafunzi shuleni kufuatia visa vya ukeketaji. Mbali na ukeketaji, pia kaunti hiyo imeonekana kushuhudia ongezeko katika visa vya ndoa za mapema, huku wazazi wakishindwa kulipa karo kufuatia umaskini uliokithiri. Mwanahabari wetu Daniel Kihoro na taarifa hii kwa kina.
Kwa muda mrefu sasa Kenya imeonekana kupiga hatua kutokana na mimba za utotoni, ndoa za mapema na ukeketaji kwa mtoto wa kike na hata umaskini. Ila katika kaunti ya Pokot Magharibi ukeketaji bado unaendelea kushuhudiwa na kuwanyima vijana wa kike haki ya kupata elimu. Inadaiwa kuwa umaskini ni miongoni mwa sababu kuu zinazochangia ndoa za utotoni kwa vijana wa kike, huku shule za wavulana ya Cheptuel, Chesegon na shule ya msingi ya Cheptuel kuwa miongoni mwa shule zinazodaiwa kuathirika na visa hivyo.
Ai, otinge ta yutinde dei, tinge chebasait. Tinge chemakan, bodei.
Kadhalika, Lochakapong Peter, mbunge wa Sugoi kaunti ya Pokot, amewataka walimu wakuu kuhakikisha wameimarisha elimu ya mtoto msichana ili kusaidia pakubwa kwenye vita dhidi ya ndoa za mapema na umaskini.
Kwa sababu siku moja nafikiri tutashirikiana na viongozi. Siku moja kuna principal alikuwa anatoka Lugulu Girls na akatuambia, msipofanya kazi na muimarishe matokeo ya watu wenu, you are underdeveloping your community. Ni kama sasa tusipofanya kazi vizuri tunaumiza jamii yetu.
Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, kaunti ya Pokot.